Nakuelewa mganga.
Kama umenielewa kwanza nikushukuru, ila lengine ninalawama. Nilivyofika pale stendi, watu wamenishangaa no.
Lazima kushangae muonekano huo. Ah, lazima kushangae.
Sasa na mimi nikasema hivi, kwa sababu Dar es Salaam naijua. Dar es Salaam ni mji wa lawama, mji wa fisada.
Ndio ndio.
Mimi napambana nao.
Eh?
Wala sikujali.
Ah, sewe noma.
Sasa wewe waishi wapi? Maana twaenda tu.
Ah, mimi naishi hapo. Huu sasa huu nini? Mbona wanipa huu nini?
Huo mkono wa haki.
Haki.
Yule kijana wa Kimarekani yule wa blue yule sijui wa kijana.
Ah, haki.
Hulk.
Eh.
Huyo huyo. Ndio mkono wake amenikabidhi huo mkono, dawa hiyo.
Ha?
Sasa je, huu mkono alikuja Kilingeni chake chake kule Zanzibar.
Wewe ulipata wapi huu?
Mimi nikanchapa panga.
Sasa sikiliza mganga. Hapa ndo tumefika.
Kumbe maeneo yenyewe ni haya.
Hapa.
Ngoja.
Mganga anatisha. Ah, sasa mbona kama una nini?
Hapana, pepesi.
Ah, una pepesi.
Pepesi no. No.
Ah.
Sasa hapa cha kukwambia, umeuona huo mti? Huo mti mimi naujua. Kule kwetu huo mti dili huo. Sasa na kingine labda
Mbona nitisha?
pana.
Eh. Ah, mganga bwana.
Alafu wewe wakuchezea sana wewe.
Wananichezea?
Sana hii nyumba. Wakuchezea no.
Mimi nimehisi. Wewe mganga fundi.
Sio nuksi tu peke yake. Mimi mpaka mawaziri, wabunge viti maalum wanafamina.
Eh? Ah.
Sasa weye lengine nikwambie kitu kimoja. Tusiongee hapa nje mara. Twende nikakague na ndani. Sijua nipata. Hivi wajua wa vijana wanaocheza
Nawapata. Hadi akashuna unajua kumbe mganga.
Asa bila mimi au unafikiri zingeiti hizo?
Ah.
Hii, afu kumbe wewe mzembe.
Songe.
Kitu cha muhimu ujue kwamba mimi ni mganga wa taifa. Sijua nipata. Mimi sipigi makelele.
Ah, sija.
Mimi nacheza na usinga.
Ndio naona.
Sasa naomba nipeleke ndani nikafanye kazi yangu muhimu.
Na mkono.
Na mkono?
Mkono.
Achana na mkono ule. Wanitaja mkono hapa.
Oh, ah. Baba mwenye nyumba anapenda michepuko, hata kunyima chumba, hata kama chumba kipo. Huyo baba mwenye nyumba anapenda michepuko, hata kunyima chumba, hata kama chumba kipo. Haishi kuyumbayumba, analingana yake nyumba. Haishi kuyumbayumba huyo, analingana yake nyumba kijogo. Licha ya yote hayo anambulia patupu. Patupu, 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 patupu. Dalali, dalali sele, dalali mpenda michele, dalali, dalali sele, dalali mtu wa misele.
Kwanza mimi nafurahi kukuona. Kwa ndio hivyo.
Sasa hivi vyumba vyote ndio wapangaji au?
Huko ndio wapangaji. Umeona ile eneo lote, umeona? Wewe ngoja.
Usinipande kichwani kichwani shetani we maroro.
Ngoja.
Usinipande shetani shetani wewe wa sharobaro.
Ngoja mganga ngoja kwanza, ngoja. Asipande kichwani wakina. Alafu hizo nyimbo kama za sasa hivi hizo.
Hilo jini langu la sharobaro lilikuwa linataka kuanza kupanda.
Mbona napigwa. Ah, fresh mganga, hamna shida. Fanya mambo hapa kote hapa. Sikiliza. Umeona hapa kote? Kote hapa. Babe. Mganga, mbona kama mambo ya mapiano tena humu?
Nipande.
Umeona hii paving? Umeona hii paving? Umeiona hii paving?
Nimeiona.
Umeiona hii paving?
Nimeiona.
Kuna kitu. Kuna kitu. Tafuta jembe au
Mganga, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, unatoa kweli hicho unachotaka kutoa?
kutoa nini? Ah, nahitaji ruhusa yako tu.
Umeona mganga huyu? Huyu chuma. Hii chuma ametoka Zanzibar.
Sio chuma peke yake, naitwa chake chake.
Chake chake huyu mganga chake chake. Unanichanganya. Fanya mambo mganga, fanya mambo. Mwenye nyumba nitaongea.
Siwema, usinipe mateso ya moyo.
Ngoja mganga, sasa wewe hapa amefuata nini jamani kwenye?
Alikuwa mpenzi wangu ninayempenda kwa dhati. Mpenzi huyu siwezi kumwacha katika maisha yangu, Siwema.
Basi mganga, basi fanya kazi, nilikosea tu. Tuendelee, fanya kazi mganga.
Naomba nioneshe sehemu ya maliwato.
Nini?
Nioneshe sehemu ya maliwato.
Hapo anachanganya mali watu. Hebu jamani nisaidieni, mali watu ndio nini?
Sasa sisi tunakusaidia nini na wewe ni mgeni wako?
Twende mchumba, twende tukacheze rumba. Twende mchumba, twende tukacheze rumba. Twende mchumba, twende tukacheze rumba.
Mganga huyo. Huyu mganga mahili, huyu mganga mahili.
Twende mchumba, twende tukacheze rumba.
Twende mganga, twende. Kuna majini. Unaona? Umeona? Umeona? Mganga anasema humu kuna majini.
Unaona, wawa ni wabaya katika hii nyumba. Twende wewe, twende, twende, twende tukacheze, twende tukacheze, twende tukacheze, twende tukacheze, twende tukacheze, twende tukacheze, twende.
Twende, twende. Basi, basi, basi. Basi mganga.
Mjomba, usisahau vitu. Hapa tunakaa tunaongea, tunacheka, tunaona masahara, lakini hawa watu ni washirikina na wanafanya mambo ya kishirikina humu ndani.
Hata kama lakini hawana lolote mjomba, usiogope.
Ah, mjomba, mimi siwezi. Bora tu nihame hapa ndani, mimi sipawezi. Uchawi mwingi, watu wanaabudu uchawi kuliko kitu chochote.
Makubwa. Wewe usituletee ubisho wako hapa, umesikia?
Sawa mjomba.
Kama unataka kuwa mama hata sasa hivi. Kwanza hapo ulipo na kudai hela yangu unakaa bure na kustiri. Eti unatuletea upumbavu upumbavu hapo. Unajiona malikia nyuki au? Ama tena sikuhitaji kabisa. Maana toka umekuja ndani ya hii nyumba mikosi haiishi. Na hisi kwanza wewe ndo unayeleta mikosi ndani ya hii nyumba.
Sasa mimi nilete mkosi, mimi ndo niliwaleta waganga.
Una mikosi dada.
Mimi nimekuja hapa nimewakuta na waganga wenu na ushirikina wenu. Uniambie mimi nina mikosi vipi? Wewe dada unapenda shari na mimi nitakupeleka polisi.
Hey! Jesus. Wewe unipeleke mimi polisi. Kwa taarifa yako, polisi ni kwa anko wangu, kwa shangazi yangu, kwa mamangu mzazi, kwa ndugu zangu, yani ukoo wetu mzima. Siogopi mimi kulala polisi. Yaani labda useme kitu kingine.
Wewe unadhani utalala? Hautoki, labda sio mimi. Endelea kunitafuta.
Na kumbe unijui. Mimi nakutafuta wewe.
Endelea kunitafuta hivyo hivyo.
Kwa hiyo unataka kunifanya nini labda?
Wewe unataka kunifanya nini kwani? Dachiku mimi sipendi. Dachiku mambo ya utani Dachiku.
Hebu subiri.
Yaani nitakuja nikuvuruge hadi utakuwa mwekundu, wewe unijui wewe.
Subiri basi. Subiri basi.
Hey, wananichezea mtoto mdogo huyu.
Mbona inakuwa tena hayo jamani?
Anko huyu ananichezea ananichezea mimi mtoto wa juzi eh?
Ni sawa lakini ni vitu vya kawaida, vitu vya kuzungumza mpaka mfike huko, mpaka mtaka kupigana jamani.
Anko mwambie mimi sio saizi yake, atafute saizi yake.
Basi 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 basi, nitaimaliza, tazungumza, usiwache.
Nitakuja kumfanya kitu kibaya. Nitakuja kumfanya kitu kibaya huyu.
Tazungumza. Sawa, nimekuelewa, sawa, nimekuelewa mama.
Tena asinivuruge maana kichwa changu kimejamu. Ah, mnaniletea ujinga tu hii nyumba. Kila siku mnanivuruga.
Nimekuelewa, nimekuelewa mama.
Ah.
Vipi na wewe vipi tena? Mbona unasogea sogea tu kwenye milango ya vipi tena? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Sasa hii ndio unaingia ndani? Kwani hapo kwako? Acha king'ang'anizi ndugu yangu.
Wewe mzee vipi wewe?
Sio wewe mzee, kwani wewe unaonaje? Watu wengine bwana. Sio kweje. Unang'ang'ania tu, unang'ang'ania. Kwangu hakutaki, unang'ang'ania tu kila. Nini sasa?
Ah, cheupe. Mtu mweupe yani kama mama yangu vile.
Kumbe alikuwa mweupe.
Mangu mweupe kama wewe yani.
Kwa sijui.
Nikwambie kitu. Ile nyumba yetu ya ulisi ile. Mimi nakukabidhi wewe.
Sasa yule dadako itakuwaje ukinipa mimi nyumba?
Ah, wewe dada achana naye. Dada mimi nitampiga chizi kwa sababu unaondoka makopo.
Chizi.
Eh, yani haina shida, mimi mwenyewe na waganga kibao. Haina waganga kibao. Unaona ambao waganga ni walioshindikana nao kibao. Alafu hata wewe mtu wako ile bonge bonge wewe, yani wewe chana wewe kwa na mimi tu. Yani mimi hata ukienda utakwenda China na kupeleka. Umeona utakwenda Japani, Uingereza, yani utafurahi.
Anko Pengo unamjua wewe? We JB Media House, salimie Madam Tiko,